Ukimtazama Tundu Lissu sio mtaasisi. Tundu Lissu mwenyewe ni mwanaharakati. Tena sio mwanaharakati bali ni mwanaharakati ambaye anataka shibe. Anataka shibe kutoka kwa Watanzania. Ni muongo muongo, ni mlopokaji ambaye anataka tu shibe kutoka kwa Watanzania. Na ukija kuiangalia, hebu tazama vizuri Chadema. Pale juu tuna Tundu Lissu, chini tuna Heche, lakini huku chini ukija kuwatazama wajumbe wa kamati kuu tuna watu ambao tunaoita kina Lema. Hawa wote ukija kuwatazama vizuri, hawa watu ukija kuwatazama vizuri wote hao ni wanaharakati. Washauri wao huku ni kina nani? Washauri wao huku ukija kuwatazama vizuri, ndugu mtangazaji, unakuja kukutana na watu ambao wanaitwa ndo kina Mange Kimambi. Mange Kimambi. Wale ndo washauri wa kina Lissu. Sasa ni kina nani? Wale ni wanaharakati tu. Na wao ambao ni wanaharakati wanaojitafuta ili wapate shibe ya matumbo yao. Na wakati mwingine wameshindwa hata kupata malezi ya wazazi wao. Na wameenda huko ughaibuni, wanatudanganya wanadanganya kundi dogo la Watanzania. Ambao hata lile kundi dogo la Watanzania ambalo wanadanganyika na wao pia. Ukija kuwatazama vizuri wana matatizo ya afya ya akili. Maana kumwamini mtu ambaye kimsingi ameshindwa kupata malezi ya wazazi, ni mlopokaji, anaisemea vizuri, anaisemea vibaya Tanzania, huyo ana matatizo ya afya ya akili. Sasa kumwamini mtu kama huyo pia na wewe unakuwa automatically na matatizo ya afya ya akili.
Unadhani watapata changamoto ipi?
Kumwamini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni ngumu, kwa sababu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amebeba maono ya Watanzania wengi. Watanzania wengi wana upendo mkubwa kwa rais wao. Na hii ninyi ni mashuhuda kama ambavyo tumeweza kuelezea miradi mikubwa ya kimaendeleo ambayo imetekelezwa. Ile miradi automatically moja kwa moja imekwenda kumgusa mwananchi mmoja mmoja. Sasa vyama hivi vya upinzani havina ajenda, havina hoja. Vyenyewe inachofanya inafanya ulopokaji, vinafanya kazi ya kupasha habari wananchi. Sasa wananchi washatokana hadha ya kupashiwa habari. Wananchi saizi wanachokitaka, wanataka maendeleo. Maendeleo yanapatikana wapi? Ni Chama cha Mapinduzi. Anaitekeleza ni nani? Ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kumalizia kabisa.
Watanzania kabla hawajajiunga na vyama vingine vya upinzani, wao wanatazama naiba ya vyama vyao. Maana wakati mwingine unaweza ukaenda kwenye chama fulani ukaenda kuwanufaisha wengine badala ya kukaa na kuinufaisha Tanzania, badala ya kukaa na kuinufaisha familia yako. Kwa hiyo haya yote tujaribu kuyatazama kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo Lissu hana hoja, ni mlopokaji tu. Watanzania wampuuze. Hana kitu chochote kile. Na uwezo ukamlinganisha Lissu na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lissu hana uwezo wa kufanya negotiation ya pamoja mkakaa mezani mkakubaliana. Yule ni mwanaharakati uchwala, ni mlopokaji ambaye anatumika na mabeberu kwa maslahi mapana ya mabeberu na sio maslahi mapana ya Watanzania. Watanzania wakae chonjo na wakatae viongozi wa aina hiyo. Sisi tunaye Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo tunadhani anaweza akaivusha Tanzania tunapotaka.